Huenda wengi hamjui kupitia hili jipya nilopitia mimi kwenye hiki kitu kiitwacho maisha. Wanaume hawa nawaita mara mbili, sio mara mbili tu, acha niwaite mara tatu. Maanake kwanza nicheke, alafu nipozi, and then niendelee sasa. Nilipokuwa na miaka 5 niliweza kumwokota mtoto mdogo mwenye miaka 4 akiwa katika mazingira alotelekezwa. Isingekuwa rahisi kumwacha katika mazingira magumu namna hii. Niliamrisha dereva wangu amchukue. Nilipomfikisha nyumbani, mamangu alikataa, aligoma kumpokea mtu niliyemsaidia. Lakini nilionyesha msimamo wangu kwamba tumsaidie. Alikuwa na jina baya jamani, eti Shida. Niliamua kumuita Manunu, kwa kifupi nilikuwa kama mama yake. Nilimlazimisha babangu amweke darasa moja na mimi. Katika mambo yote sikuacha kumkumbusha aina ya uhusiano wetu. Sisi sio ndugu, sisi ni marafiki, kamwe usije ukasahau hili. Sawa Violet. Hili ndio lilikuwa jibu lake. Tulipokuwa darasani watu wote walimchukulia poa, lakini ghafla tulianza kumuogopa. Alikuwa anajua kila kitu. Kuna muda alikuwa anamkosoa hadi mwalimu. Matokeo yake yalikuwa mazuri sana ukilinganisha na mimi. Hali hii iliendelea hadi tulipofika chuo kikuu. Hakuwa mtu wa kusoma, lakini kwa jinsi alivyokuwa anafanya vizuri, kila mtu alitamani kuwa karibu yake. Anafahamika kama Manunu Kipanga. Kuna muda alikaa na wanafunzi kushauriana ni mbinu gani itumike kuleta ufaulu mzuri katika wanachuo wote. Sikujali sana kwa sababu niliamini hata nikifeli darasani ajira kwangu ni uhakika. Si unajua tena sisi wengine wazazi wetu wameanza kujitafuta kitambo. Siku moja nikiwa supermarket niliitwa na mkaka mzuri sana. Mfano wake sijai kuona. Tulibadilishana namba. Alikuwa anajali sana asikwambie mtu. Kitu kilichonivutia kutoka kwake, alikuwa ni mtu wa mfano. Alikuwa anafahamiana na watu wengi maarufu duniani. Hata kuna wengine walikuwa wanamkopa pesa. Na hapa ndipo nilipojifunza unaweza ukawa maarufu na usiwe na kibunda bwana. Jioni moja aliniomba tupate dina, hata kama ingekuwa ni wewe unasumbuliwa na tumbo la kuhara, usingeweza kukataa. Wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Nizingatia sana huu msemo. Nilipendeza kuliko kawaida kama mngemuona alivyo. Yaani mkaka alikuwa handsome. Na mimi sikuacha kupendeza kama kawaida yangu. Niling'aa kama mwale wa Kizaramo. Niliacha tabasamu pana baada ya kumuona mwanaume huyu. Alikuwa ananukia kiasi kwamba alizima manukato yangu mithili ya mshumaa. Naomba unisaidie kumfikishia ujumbe wangu Manunu, mweleze ukweli kuwa nampenda. Fredo aliniambia hii kauli bila kupepesa macho yake. Sikutaka kuonyesha kuchanganyikiwa, niliacha tabasamu la uongo, hali kwamba nilikuwa naumia moyoni. Kwa hiyo wewe hapo unataka nikusaidie kumpata Manuu? Kwani msikabiliane macho kwa macho? Usiende mwenyewe? Pengine ujijui tu, lakini katika ulimwengu huu sidhani kama kuna mwanamke anayeweza kusema hapana mbele yako. Niliongea. Sio kwamba sina ujasiri wa kumkabili Manuu, lakini najikuta najiona kama punje ya mchele kwake. Sijui nimwelezeje tu, lakini Manuu ni tishio machoni mwa wanaume. Siku ya kwanza namuona moyo wangu ulilipuka mithili ya mafuta tana ya kiberiti. Nilihitaji kuzoeana nawe kwanza ili iwe rahisi kutimiza ndoto zangu. Frezo aliongea akiwa ananitazama. Kumweleza kuwa ana kifafa Manuu aone ni kitu gani nitafanya. Wazo hili lilikuja kichwani kwangu. Nitaka nilifanyie kazi, lakini nafsi yangu ilistuka. Sawa Frezo, nitafikisha ujumbe wako. Jibu lolote atakalonipa nitakujulisha. Itapendeza kama itakaa akilini kwake. Frezo alinyanyua glass juu kwa sheria yupo tayari kwa lolote. Basi baada ya dina kumalizika, alinipeleka mpaka nyumbani. Usiku mwema, alizungumza baada ya kunibusu mkono wangu. Usiku mwema pia, niliongea hali nikihisi hali ya utofauti mwilini mwangu. Fikiria, nibusu tu, je angenishika nyonyo hata kwa bahati mbaya. Huenda ningeona pepo. Si kwa kuchanganyikiwa huku jamani, kwa uzuri wake.
Baada ya kuingia ndani, nilielekea moja kwa moja chumbani kwa Manuu. Dina yako imeendaje? Na bwana Fredo? Manuu aliuliza. Kwa sababu nilikuwa nishamwambia kuwa kuna mwanaume ananitaka, ni vile tu hajapata njia ya kuniambia. Niliweka pochi yangu mezani nikiwa sijui hata naanzaje. Yaani naanzaje kumweleza kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa ananitaka mimi nikihisi ananitaka kanituma anamtaka yeye. Kila kitu kinaenda vizuri. Fredo ana tabia za kizungu, bado anaendelea kunipiga kona huku na kule. Niliogopa kiasi cha kujihurumia. Anatumia mbinu 3 katika 7 wanazotumia wanaume. Manuu aliongea huku akitabasamu. Unamaanisha nini? Anatengeneza ukaribu kwanza ili iwe rahisi kuwasilisha jambo lake. Hata hivyo mambo mazuri hayataki haraka. Asante kwa maneno yako mazuri. Naona upo unasoma kitabu. Wacha nikaongee na mama kwanza, nilimwaga Manuu. Mlango wa chumbani kwa mama yangu ulikuwa umeegeshwa tu, bila shaka aliuacha wazi kwa ajili ya baba. Sijui ni kitu gani mama yangu alikuwa anafikiria mpaka nakaa karibu naye hakushtuka kabisa kama nipo karibu yake. Macho yake yote yalikuwa kwenye bahasha 10 zilizopangwa. Sikuelewa ni mchezo gani anafanya. Niliamua kumfahamisha kuwa nipo kwa kumshika mkono. Weka panga kadogo, umefikaje hapa? Aliniuliza. Nimepitia mlangoni, inaonekana akili yako iko Uturuki. Na hiki mezani ni nini? Namaanisha hizi bahasha? Niliuliza. Hizi ni bahasha kutoka kwa vijana wasomi maarufu hapa Tanzania. Wote hao wanaomba kumuoa Manuu kipindi atakapomaliza chuo mwaka huu. Hakuna barua hata moja inayoeleza kuhusu wewe, mama aliongea. Nilikodoa macho nisijue anasema nini. Miaka 20 iliyopita ulimsaidia Manuu kwa wema tu, nakumbuka alikuwa anaitwa Shida, lakini wewe huyo uliona anafaa kupewa jina zuri ukamwita Manuu. Mwanangu, ulikosea sana kumsaidia. Yaani majanga yake yote, mikosi yake imekuegemea wewe. Sikuelewi mama. Ndio wewe huyo unielewi. Huwezi kunielewa mimi kwa sababu akili yako yote inafikiria kuhusu maisha ya Manuu, sio yako. Kesho nitakupeleka nyumbani kwa nabii akufafanulie vizuri kwamba ulifanya kosa kumsaidia Manuu, mama aliongea. Nilikusanya barua zote 10 kisha nikaanza kusoma moja moja baada ya nyingine. Wanaume wote walikuwa wamejieleza kwenye barua tofauti. Nilikuwa nawafahamu, ni watu maarufu sana na wote walikuwa hawajaoa. Fredo ni wa 11, nilijisemea ndani ya moyo wangu. Sikutaka kuonyesha nimevurugika. Nilimshika mama mkono nikamwambia, Nabii ni binadamu kama wewe, kila kitu kina muda wake. Naumia kuona unamwonea wivu mtu ambaye kama sio mimi asingefika hapa alipo. Nilijiongelesha. Sawa, unaweza kwenda. Nina uhakika kuna muda utakuja tena, tena muda ambao sio mrefu. Utaniuliza kitu na utasema tufanye nini kuhusiana na Manuu. Nilimkabidhi bahasha zote kisha nikaenda chumbani kwangu kulala. Saa 12 alfajiri Fredo alinipigia simu kusikia kwamba nasema nini kupitia kazi alionipa. Kasema nimpe muda atanijibu. Naomba uwe mvumilivu. Fredo alinipigisha stori za hapa na pale. Aliendelea kuniweka karibu, kama ungetuona basi ungehisi tupo kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa marafiki tu. Kwa wakati huu naomba usikatae wala kujieleza. Kuna barua hapa imeletwa kwa ajili yako kuhusiana na ndoa, mama aliongea kiasi cha machozi kumtiririka. Nilishika barua moja na picha iliyo kwenye bahasha nyingine. Moyo wangu ulistuka baada ya kumuona Fredo. Unasema huyu ni mtoto wa rafiki yako? Yeye ndo ametaka kuoa au wazazi wake ndo wameona inafaa kwake kuoa? Niliuliza. Wazazi wake ndo wameamua. Ni watu wa sheria sana, kiasi kwamba hata kama ana mchumba wake hawezi kumuoa. Anatafuta chaguo la wazazi, mama aliongea. Nilirudia kusoma barua kwa makini, ndipo niligundua mama yangu alikosea. Hakusoma vizuri barua. Ilimtaka rafiki wa Violet na si Violet. Kama nitamsahihisha mama katika hili basi nitamvunja moyo. Niliondoka hadi chumbani kwangu, nilianza kuzichapisha upya. Niliondoa neno rafiki wa Violet, nikaacha Violet, kuhakikisha barua ya kwanza na ya pili zinafanana. Nisamee Manuu, nilijisemea moyoni mwangu huku nikitekeleza barua ya kwanza. Nilimrudishia barua mama, nikaamini kwamba atakuwa huru kwenye moyo wake, moyo wake utafurahi sana na atamkabidhi baba. Mama, hakukuwa na haja ya kufikiria kuhusu nabii. Nadhani sasa umejionea kwa macho yako. Kuna wakati Mungu Anakuletea mtu na kuna wakati unatakiwa tumwache Mungu afanye kazi yake. Vitu vingine sio vya kufosi sana. Kila kitu kina wakati wake. Mama yangu alitikisa kichwa kuashiria ndio, lakini ukweli ulibaki ndani ya moyo wangu. Zilikuwa zimesalia wiki 3 tufanye mitihani. Manuu alikuwa busy sana kujisomea. Alikuwa si mtu wa kujisomea, ila wakati huu alijisomea. Sikutaka kusumbuka. Unajua bwana, kuna sehemu za kutumia nguvu nyingi kusoma kama sekondari au advance, lakini si chuo. Nadhani mliopita huku mnaelewa naongea nini. Zikiwa zimebaki siku 2 tufanye mitihani ya kumaliza chuo, baba yangu aliniletea mitihani yote mitano. Alinisisitiza nimuonyeshe na Manuu, lakini sikufanya hivyo. Swala la chuo liliishia hapo, ndipo nilifungiwa ndani kwa wiki nzima. Kila sehemu ya mwili wangu ilikuwa inanoneshwa. Nilikuwa kama mtoto jamani. Kwa nini mikono yako inatetemeka? Mama yangu aliuliza. Ilikuwa ni siku yangu ya harusi. Sikuwahi kuvaa hili vazi. Mama yangu alitabasamu tu. Ilikuwa ni sheria ya wakwe zangu kunifuata. Walikuwa makini sana. Hawakuweza kuchelewa, walifika kwa wakati. Nilimuona mama yake Fredo alistuka, aliniangalia kwa sekunde kadhaa, akapiga hatua kunisogelea. Tukawa pua na mdomo. Hakuishia hapo kunitazama, alinikumbatia. Bila shaka ilitokea dosari wakati wa kuchapa barua. Sio wewe tulokutaka, lakini kwa heshima iliyopo hapa kati yetu na wazazi wako tutakupokea, nikiamini utakuwa mwema kwa mwanangu, alinong'oneza. Nilijitia kushangaa kusikia eti kuna dosari ilijitokeza wakati wa kuchapa barua. Basi niliingizwa kwenye gari. Wazazi wangu pamoja na Manuu waliingia kwenye gari lao pia. Tulipofika kanisani, moyo wangu ulistuka baada ya kuonana na Fredo. Tuligongana macho kwa macho. Macho yake yalipata mstuko. Bila shaka hakutegemea kwamba ni mimi. Alitegemea labda angemuona Manuu. Nikaza moyo kabisa yani. Nikijifanya kwamba sio mimi kabisa nilobadilisha barua. Nilivumilia kila kitu. Taratibu za ndoa zilifuata, tulikula kiapo kwa kuvalishana pete. Ile mchungaji anataka kufunga ndoa ili tuende ukumbini, Manuu alinyosha mkono. Anataka kusema nini tena huyu? Naomba niongee maneno machache tu. Manuu aliongea kisha akamtazama Fredo. Cha ajabu alikosa cha kuongea, akababaika kunitazama. Manuu nilimrudisha kwenye dunia nyingine baada ya kuona akili yake imehama. Fredo, hakikisha unakuwa mume bora kwa Violet na sio bora mume, Manuu aliongea. Watu wote walifurahi, lakini kwa upande wangu nilikataa kabisa kuamini haya maneno. Nina uhakika kuna jambo. Manuu alitaka kumwaga mambo yote hadharani. Nilijitahidi kumuuliza kwa njia yoyote ile. Basi tulielekea ukumbini kumalizia sherehe. Muda wote huo macho ya Fredo yalikuwa kwa Manuu, ni kama walikuwa wanaangaliana hivi kwa kuibana. Ni lini na saa ngapi watu hao wameanza kutazamana namna hii? Nilijiuliza kwa sababu muda wote Manuu alikuwa ni mtu wa vitabu. Samahani, ujumbe wako huu mwenyekiti wa kamati aliniletea. Isingekuwa rahisi kuvumilia hadi sherehe iishe eti ndio niusome. Nilielekea chooni nikiwa na matroni wangu. Yeye alibaki nje, kisha mimi nikaingia ndani. Nilijikuta nikiogopa kuufungua bahasha, na hata mikono yangu ilikuwa inatetemeka bila sababu za msingi. Nilijipa moyo, nikafungua bahasha. Nilishangaa kukutana na ile barua. Kwanza aliyoleta sijui ni nani. Sikuelewa huu ujumbe umetoka kwa nani, maana kama ni familia ya Fredo najua changamoto ilikuwa ni wao kukosea barua, so mimi kubadilisha. Nilinusa barua kwa makini, kuna harufu ya marashi. Nilianusa, yalikuwa ni kama ya Manuu. Ina maana Manuu anajua hii siri au kuna mtu anataka kutuchonganisha? Sikupata majibu. Niliflash karatasi chooni. Ili nafungua mlango nitoke, nilikutana na Manuu akiwa kashika bahasha sawa na ile nilioiflash mimi. Tena sio kushika tu, alinisomea ujumbe pia. Manuu hakuongea chochote, badala yake alinikumbatia. Mbona ananikumbatia katika mazingira haya? Nilijiongelesha huku nikijaribu kuichungulia barua ya Manuu. Ombi lako limepita. Nitakuwa house girl wa nyumbani kwako mpaka pale utakapopata mtu mwingine unayemwamini. Hukuwa na haja ya kuniandikia barua, Manuu aliongea.
Sikujua hata niseme nini. Kumbe karatasi nilikuwa nimeshika mimi na aloshika Manuu ilikuwa ni tofauti kidogo. Nilipata amani ya moyo. Japo barua ilikuwa imechapishwa, lakini niligundua ni akili ya mama. Mama ni mtu ambaye amekuwa na hofu kuhusu kesho yangu kupita kiasi. Matron alinisihi turudi ukumbini kuepusha minong'ono. Nilikaa kama dakika 10 hivi, ndipo Manuu alirejea tena. Hali ya yeye kutazama Alfredo ilinikwaza. Niliamua kufuatilia kwa karibu. Ndipo nikagundua Manuu alikuwa ananiangalia mimi, si Fredo. Presha ya moyo wangu ilishuka baada ya kugundua Manuu hana muda na Fredo. Hatimaye kila kitu kilifika tamati. Isingekuwa rahisi kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa Fredo kutokana na utaratibu. Tulilala hotelini. Fredo alitaka tuzungumze, si kufanya tendo la ndoa. Mimi na familia yangu tulikuwa tunamtaka Manuu. Siwezi kulaumu sana, wakati mamangu anachapa barua alichapisha kimakosa. Ilikuwa ni fedhea kubwa kwao kueleza familia yako kuwa walikosea barua. Nachotaka kusema huenda hili jambo limeenda hivi kwa sababu maalum. Mwanzo nilikupenda kama rafiki yangu, lakini nitajitahidi kukupenda kama mke wangu. Nitamuondoa haraka Manuu ndani ya moyo wangu. Fredo aliongea akiwa kanikazia macho. Nilijisogeza taratibu nikamkumbatia kwa maneno yake mazuri. Kulipopambazuka asubuhi tulioga kisha tukaelekea kwetu, japo sikuhusika kutoa hata shilingi 100, lakini kwa kuwa nimekuwa mke wake nilifurahi sana. Nilifarijika baada ya kumuona Manuu anafagia uwanja. Bila shaka mamangu anataka amchunge Manuu asije kuleta uhuni. Kitu kingine kilichonifurahisha ni pale Fredo alipovunga kama hajamuona hivi. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kula na kwenda chooni. Wafanyakazi walikuwa ni wengi, jukumu lao ni kuhakikisha wanaweka kila kitu sawa. Asubuhi moja nikiwa bado kitandani nilishangaa kuona Fredo yupo dirishani. Alionekana kuchungulia. Niliamka taratibu nikasogea dirishani. Nilitaka kuona ni kitu gani hicho anaangalia kiasi cha kushindwa kusikia ninavyotembea taratibu. Nilishangaa kuona anamwangalia Manuu tena, alikuwa hadi anacheka. Huyu ni kichaa kweli kweli. Anawezaje kuzungumza na ndege na kusikilizana nao? Fredo aliongea peke yake. Nani kichaa? Nilimuuliza. Si Manuu? Fredo alijibu bila shaka, akili yake ilikuwa mbali kidogo. Mwanaume. Nilimstua. Alistuka balaa. Sikutaka kuzungumza kuhusu ujinga wake. Nilimkumbusha ni muda wa kuoga. Nilitarajia atachangamka lakini haikuwa hivyo. Tuliendelea kumtazama Manuu. Hii kitu ilinikera sana. Sikutaka kumlazimisha tena kuhusu kuoga. Mbinu ya mama kuniweka karibu na Manuu sio sahihi. Ni msomi mzuri, anatakiwa kutoka hapa kwenda kujitegemea. Niliingia bafuni kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, nilimfuata Manuu. Unatakiwa kutoka hapa kwenda ofisini. Sio sahihi wewe kukaa hapa. Usifuate ndoto zangu. Sijui ni kitu gani niliwaza kukuita hapa, niliongea. Mumeo pia ameniahidi kunitafutia kazi. Kadai si busara mimi kukaa hapa. Mume wangu kazungumza na hizi habari, niliuliza kwa uso wa tabasamu. Moyoni mwangu nilikuwa na mshangao mkubwa. Manuu alitikisa kichwa kuashiria ndio. Fredo ni mtu wa kujali sana. Natumaini atatimiza maneno yake. Nitamzuia baba kuingilia ili swala. Muda ukifika mume wangu atafanya hivyo na kujikusanyia sifa. Kwa pamoja tulicheka, lakini amani ya moyo wangu ilikuwa ni ndogo sana, ingawa na umiliki mwili wa mume wangu. Nilipoteza kujiamini. Nitaenda nyumbani kwenu muda wa mchana, mama yako kaniita, nilimwambia mume wangu, tukawa tunapata chai. Sawa, nadhani kesho nitaanza kazi. Nimepumzika vya kutosha, Fredo aliongea huku akinishika manyonyo yangu. Nijikuta nikisisimka balaa, hata kusahau kabisa kuhusu wasiwasi wangu. Muda ulipofika nilijiandaa nikaenda zangu kuoga ili niende zangu kwa mama mkwe. Umekuja wakati sahihi sana, kama ungechelewa kidogo tu tungepishana. Karibu sana. Mama mkwe wangu aliongea huku akinipokea mkoba wangu. Hadi niliona aibu aisee. Hakuishia hapa, aliniletea stuli sofa, nikanyosha miguu yangu. Unajua kuna siku nilitembea chuoni kwenu enzi hizo.
Mnasoma. Sikuwa peke yangu, niliambatana na Fredo pamoja na baba yake. Na hiyo ndo siku ambayo nilimuona Manuu. Hakika nilivutiwa naye sana, lakini ndo hivyo, haikuwa riziki yetu. Nimempa Fredo jukumu la kumtafutia kazi nzuri Manuu. Usije ukafikiria tofauti. Mama mkwe wangu aliongea. Nafurahi kuona mnajali kuhusu Manuu, mimi naye tumetoka mbali, niliongea. Akili zako ni za kiutu uzima, ndo zinanifanya na mimi niendelee kuvutiwa na wewe, ingawa hukuwa chaguo letu. Utakula chakula gani? Mama mkwe aliuliza. Si mnajua tena familia za kishua lazima kila mtu huwa na chakula chake. Nilikaa hapa mpaka mida ya jioni. Ulikuwa ni wakati sasa wa kurudi kwa mume wangu. Hii ni zawadi kwa ajili ya Manuu. Usimwambie kama imetoka kwangu. Mama Fredo aliongea kwa nia njema kabisa. Nasema hivi kwa sababu macho yake ndio yalizungumza kwa hayo maneno. Nilipokea kwa mikono miwili kisha nikaingia kwenye gari langu. Safari ya kwenda nyumbani ilianza. Tamaa ya kumpigia simu Fredo ilinijia ghafla. Cha ajabu simu yake iliita bila kupokelewa. Niliachana naye huku nikiwa na hofu. Nilipofika nyumbani niliuliza kuhusu Manuu na Fredo. Jibu nilopatiwa lilifanya nikimbie kuelekea bustanini na sikutembea. Nilishangaa sana kuona wamekumbatiana tena wote wakiwa wanalia. Moyo wangu ulivunjika sana baada ya kuona glasi moja ya juisi ikiwa na mirija miwili. Hii ilikuwa ni kumaanisha kwamba walikuwa wanatumia kinywaji kimoja. Vipi? Wamebadilishana mate? Ni mtu na shemeji yake.